Hizi ni taarifa za moto kabisa kutoka katika official Instagram page ya klabu ya Simba ambayo wanatumia katika kuposti taarifa mbalimbali. Lakini hapa kuna barua nzito kweli kweli ambayo inasomeka kama ifuatavyo. Taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya pande mbili ya kuvunja mkataba kati yetu na kocha mkuu Abdelhak Benchika pamoja na wasaidizi wake wawili Kamel Boujnane na Faridi Zemit. Mwalimu Benchika ameomba kuvunja mkataba wake kutokana na matatizo ya kifamilia yanayomkabili nyumbani kwao huko Algeria. Mwalimu Benchika, Abdelhak Benchika ameueleza uongozi wa Simba kuwa anauguliwa na mkewe, hivyo anahitaji muda kuwa karibu naye na kumuuguza. Kwa kuzingatia umuhimu wa jambo hilo, uongozi umeridhia ombi la mwalimu Abdelhak Benchika. Uongozi wa klabu ya Simba unamshukuru mwalimu Abdelhak Benchika kwa kipindi chote alichotumikia ndani ya timu yetu na tunamtakia kila la heri na tunamuombea mkewe apate afya njema. Wakati huo huo, uongozi wa klabu umemteua mwalimu Juma Mgunda kukiongoza kikosi akisaidiwa na Selemani Matola. Imeandikwa katika official Instagram page ya Simba. Ukipita kwenye mtandao wa kijamii unaweza ukaiona. Lakini kikubwa zaidi ni kama ambavyo mashabiki waliweza kuzungumza kwamba huyu kocha ni wa klasi za juu na haendani na mifumo ambayo Simba inahitaji kucheza. Aina ya kocha Simba ambayo anahitaji kuwa naye ni kocha wa kawaida, middle class naweza nikasema. Kwa kocha ambaye ni mkubwa kama huyu ni shida sana kuweza kuendana na mifumo yake. Lakini baadhi ya comments ambazo nimeziona, some comments ambazo zimeweza kujitokeza hapa. Huyu mmoja anasema, anaitwa Alexis Wamilazo King, anasema ewa, mambo ni yapendayo sana. Bado Mangungu asomewe albadili, semaji linalovaa suti za vitambaa vya sofa mpiga, ameandika tusi hapa kwa petroli naye afukuzwe. Furaha yetu ni kuona hii timu inahangaika sana. Hiyo ni comment ya Alexis Wamilazo King. Lakini Ahmed Ali ameweza ku comment hapa, anasema Saido amesema anamtakia kila la kheri huyo kocha. Lakini Godfrey Noboka anasema viongozi wa Simba ni ndumi la kuwili, wote huyu kocha hana matatizo ya kifamilia. Ameona anaongozwa na viongozi mabumunda, huku naye akiongoza wachezaji viazi waliojichokea. Viongozi wa Simba wote wote wote. Huyu ni Godfrey Naboka ambaye ameweza kucomment kwenye page hii ya Instagram. Lakini huyu anaitwa Hit Trending Bimba anasema viongozi na waomba mumwachie timu Mgunda, mkimwamini naamini msimu ujao tutafanya vizuri tukiwa na mzawa. Wengine wanakuja kuchota hela tu. Simba naifuatilia nikiwa nchini Burundi. Huyu Hit Trending Bimba anatokea Burundi. Lakini Peter Akaro anasema hii timu sasa hata sisi mashabiki tutachoka, kila siku makocha wanakimbia. Lakini huyu anasema viongozi mambumbumbu Queen OD. Lakini Dickson Job kazi inaharibika, inaharibikaga hivi hivi kisa tu timu fulani. Kwa heri kocha letu ni Ahmed Ali. Lakini Siaga James anasema lini kina Try Again mtafikia makubaliano na nao ya pande zote mbili. Lakini Sweet Boss Shobu Saida anasema bora kocha hana uwezo, alikuja tu kutuharibia timu yetu.
Huyu anaitwa Sweet Boss. So comments nyingi sana, nimekusomea tu baadhi, unaweza kupiga kwenye page hiyo na kujisomea wewe mwenyewe kuona kitu gani ambacho kiko mioyoni mwa mashabiki. Wengi wamekuwa wakimtupia maneno makali kocha na kusema kwamba hana vigezo na vitu vingine kama hivyo. So wewe unazungumziaje hii timu wa timua imesababishwa na Yanga au imesababishwa na performance ya timu kwa ujumla? Hii ni NTV, bye bye.